Ameelezea hofu yake kuhusiana na anachotaja kuwa mwingilio wa uhuru wa idara ya mahakama.
Koome anasema kwamba mgao mdogo wa bajeti kutoka kwa hazina ya kitaifa ni tishio kubwa kwa utoaji wa huduma za haki nchini, kwani idara hiyo ilihitaji shilingi bilioni 43 ila ikapewa shilingi bilioni 20 pekee.
Kwenye kikao na wanahabari baada ya kuhudhuria warsha ya majaji Naivasha, Koome aidha alisema mwenendo wa ukiukaji wa maagizo ya mahakama kama kwenye kesi ya mgogoro wa umiliki wa hospitali ya War Memorial Nakuru haufai na ni tishio kubwa kwa uhuru wa idara ya mahakama.
Hata hivyo, licha ya hayo, aliwataka majaji kufanya kazi yao kwa uadilifu bila kutishika wala mapendeleo.
We also discussed on how we can continue to uphold the independence of the judiciary while harnessing intergovernmental collaboration. And we took cognizance of the continued threats to the independence of the judiciary through verification and criticism of judges. We have also taken notes with concern of the continued disobedience of court orders and denial of adequate resources to the judiciary to be able to undertake our work. And we urge Kenyans to continue supporting the independence of the judiciary. The judiciary will collaborate and work with other arms of government in the spirit of interdependence, reciprocation. However, the other arms of government must also respect the independence of the judiciary.
Chama cha kutetea